Kaunti ya Kisii pamoja na viongozi wengine wameendelea kuomboleza mbunge wao Oroo Oyioka aliyeaga dunia jana usiku. Oroo ametajwa kama kiongozi aliyependa kuwatumikia wananchi haswa kwa kuinua viwango vya elimu katika eneo bunge hilo la Bonchari. Mwangi Maina anaarifu zaidi.
Majonzi, vilio na huzuni tele nyumbani kwa aliyekuwa mbunge wa Bonchari John Oroo Oyioka aliaga dunia jana usiku. Viongozi na wananchi wa kaunti ya Kisii wakitamaushwa na kifo cha mbunge huyu siku ambayo kaunti hii ilipumzisha mwanasiasa wa miaka mingi Simeon Nyachae. John Oroo Oyioka aliaga dunia katika hospitali ya Aga Khan mjini Kisumu alikokuwa akitibiwa maradhi ya muda mrefu. Mbunge huyu aliyekuwa akihudumu muhula wake wa pili ametajwa kama kiongozi shupavu, mkarimu na aliyejitolea kuinua hadhi ya wananchi wa Bonchari haswa kwa kuboresha miundo misingi kwenye shule.
Na huyu Oroo ni mtu mpole, ana hata shida ana hata alipokuwa anakuja ofisi, anakuja anafuata vitu ya Bonchari kwa ofisi yangu. Ni mtu mpole tena mtu mkarimu sana.
To that we give him accolades and appreciation for touching lives, because it's through education that our children get to be who they are today. I'm sure in his profession he touched lives.
Wakimwomboleza mbunge wao, wananchi wa Bonchari wamemtaja Oroo kama kiongozi aliyekuwa karibu nao na ilikuwa rahisi kumfikia kuelezea taabu ambazo mbunge huyu alijitolea kuzitatua.
Tumepoteza mjumbe mzuri, alikuwa anasaidia watu wengi, alikuwa anasaidia wamama wenye ambao hawajiwezi, alikuwa ameajiri watu wengi kwa shule yake, kwa boma yake.
Saa hii tuko na kilio, yeye anainua watoto mayatima kwa ajili ya shule. Watoto wetu wanasoma kwa ajili ya Oroo Oyioka. Kwa ajili yeye ndiye anapatia watoto basari. Uweze kukuja kwake umuombe pesa ati uende kujisaidia. Lakini maneno ya watoto, vile alikuwa mtu wa education, yeye alikuwa anaangalia maneno ya masomo, anaangalia maneno ya barabara, anaangalia maneno ya kujenga mashule.
John Oyioka Oroo aliingia bungeni mwaka 2013 baada ya kushinda kesi ya uchaguzi dhidi ya mpinzani wake, lakini amri hiyo ya mahakama kuu ikabatilishwa na mahakama ya rufaa baada ya mbunge huyu kuhudumu kwa muda wa miezi 6. Alipoteza uchaguzi wa marudio kwa mpinzani wake na kuchaguliwa tena mwaka 2017 kwa tikiti ya chama cha PDP.
Mbunge ambaye alikuwa anatufanyia kazi bila ubaguzi, mbunge ambaye alianza maendeleo ya shule, mashule yetu kwa miaka mingi hayakuwa yameshughulikiwa, lakini kwa sasa mheshimiwa wetu amerekebisha hayo maeneo ya shule.
Mbunge huyu John Oyioka Oroo amefikisha watano idadi ya wabunge walioaga dunia chini ya miezi 3, wakiwemo Justus Murunga, James Lusweti, Boniface Kabaka na Yusuf Haji. Mwangi Maina, TV47.